Hili swali nauliza kwa upendo kabisa, lakini sasa ndugu zangu mtakapoanza kunitukana matusi, hasira zote za nyie kukosa hela, hasira zote za kutokula, hasira zote za nini zinaniishia kwangu. Mimi nataka niulize jamani, nataka nijue tu kwa upendo, nijue kwa upendo. Na mimi siku nikijua na nikigundua kwamba Uislamu ni dini ya kweli, wala sitojizuia kusilimu. Kwao nategemea nyinyi ndugu zangu mnielimishe ili nijue kama Uislamu ni dini ya kweli, basi niwahi, sije nikafa nikiwa niko kwenye dini ambayo sio ya kweli. Naomba mnisaidie jamani. Kwa nini nyie ndugu zetu yani mmejiwekea staili ya kusali ukiwa upande mmoja, yani wote mnaangalia sehemu moja? Ikitokea mtu ameangalia sehemu nyingine, kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia kwamba alienda kwa mjomba wake akawa anafikiria namna ya kusali, yani alifikiria akuuliza pale kwamba sehemu ya kusalia sijui ndio kuendea Maka sijui ni wapi, akasali. Lakini alipokuwa katikati ya sala, anti yake akaja akamwambia hiyo sala unaofanya ni inaenda tu bure, kwa sababu sehemu ambayo umesimama sio bwana, sehemu unaotakiwa uendee hivi. Sasa mimi swali langu hapo ni yani, kwa sababu gani mpaka uwe umesimamia macho yanaenda Maka? Kwamba labda ukisali kwa namna ya kawaida tu bila kuelekezea macho sehemu ya Maka, Mungu hatokusikia? Au ni kwa sababu gani mmejiwekea hivyo huo utaratibu wa kusema ili sala zako zipokelewe lazima uangalie hivi? Nimeuliza tu kwa upendo, nataka kujua. Msisahau mimi nawapenda sana.